Hapa ni Dodoma Chiningali ambapo inafanyika miaka 30 ya Bongo Flava, na tunafahamu kabisa kama unasikia kwenye background wasanii wanaendelea kuperform na hao ni East Coast Team, lakini sasa hivi ameshuka mheshimiwa mwana falsafa Hamisi Mwinjuma, wengi wanamfahamu kama Mwana FA, mmoja kati ya wasanii nguli, lakini pia kiongozi kwenye taifa letu la Tanzania, naibu waziri wa habari, sanaa na michezo. Heshima yako kwanza na hongera kwa show kali ambayo umeipiga.
Asante sana, asante sana.
Kwanza ulivyoikanyaga tu Dodoma, hisia zako, akili yako kuelekea miaka 30 ya Bongo Flava ilikuwa ikisema nini?
Dodoma imekuwa ni miongoni mwa miji ambayo imekuwa ina support muziki huu toka ulipoanza. Mi show yangu ya kwanza kabisa wakati nimetoa wimbo wangu wa kwanza ilikuwa Dodoma. Kulikuwa na klabu inaitwa NK hapa. Ndio mimi nimekuja mara ya kwanza na nalipwa 50,000 fresh. Na toka back then haijawahi kutuangusha. Siku zote mkija kwenye show Dodoma itakuwa na watu, watakuwa na vibe, wana wasupport vya kutosha, wanawatia moyo hata kwenye nyakati ngumu. Kwa hivyo Dodoma sikutegemea anything less. Imekuwa kama ambavyo nilitarajia, lakini nafikiri matazamio yangu yamezidiwa na jambo ambalo limetokea leo. Tumefanya show tatu hizi za miaka 30 ya Bongo Flava, Dar es Salaam, Mwanza na Dodoma. Dodoma ndio imekuwa na watu wengi kuliko mahali kote kwingine. Na kama ambavyo nilisema wakati tuko Mwanza, tunaendelea kuhakikisha show hizi zinaboreka. Na sasa hivi utakuwa umeona mipango imekuwa mizuri, watu wameweza kuingia kwa nafasi vizuri, yani mambo yamekuwa mengi mazuri, hata zile kasoro ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinajitokeza hazipo tena.
Nilipata bahati ya kuzungumza na Juma Nature baada ya performance yake, na akasema miaka 30 ya Bongo Flava ni jukwaa kubwa sana ambayo imerudisha mziki wa zamani kwa maana ya Wakongo waliochonga barabara, lakini kakutaja wewe kuwepo kwenye nafasi ya naibu waziri, matunda yake ameyaona, na anasema kwamba kuwepo kwako kunaonyesha kwamba dalili maisha mazuri ya wanamuziki wa Bongo Flava yanaendelea kuwa mazuri.
Sana.
Ukisikia comment ya namna hiyo kama kiongozi kwenye taifa la Tanzania, lakini muasisi na ni mmoja kati ya watu ambao wamechonga barabara ya muziki wa Bongo Flava, kwako unalichukuaje na unaichukua ni content, ni comment ya namna gani kwa upande wako?
Kwanza nimshukuru Kibla kwa comment hiyo nzuri. Unajua unapokuwa kwenye nafasi kama ambayo ninayo mimi, una wajibu kuliko cheo. Yaani una wajibu wa kutekeleza mkubwa zaidi ya cheo ulichonacho. Na ukiona kwamba watu ambao una wajibu wa kuwatekelezea hayo wana respond, wanaona kwamba unayofanya ni sahihi, inatia moyo sana. Sio sababu peke yake ya kufanya usahihi wa kile ninachokifanya, lakini ikitokea comments za namna hii zinatia moyo. Na nashukuru kwamba tumekuwa na jukwaa ambalo limezalisha matumaini upya kwa watu ambao walikuwa wameshapoteza matumaini, walikuwa wana vipaji, wamevikalia, wamechonga barabara, wamefanya mengi kwa ajili ya sanaa yetu, na walikuwa wamekaa tu, yani hata 100,000, 200,000 walikuwa inawapa tabu. Sio? Kwa hivyo unaona huyu ana kipaji na tunaweza kufanya naye jambo. Kama ambavyo unaona hamna mtu hajalipa hapa chief. Packed, sijui hata idadi ya watu sasa hivi. Kwa hivyo ule mziki bado una thamani mioyoni mwa wapenzi wa mziki, miongoni mwa wapenzi wa sanaa, na mnaweza kufanya nao as long as mmeupackage sawa sawa na watu bado wanautaka. Navyoona watu wanafurahia sana, na mimi roho yangu inakuwa nyeupe na nalala vizuri kuona kwamba tumeweza kuwapa jukwaa wasanii wa zamani ambao walikuwa wamepoteza matumaini na sasa wanafanya mambo yao tena. Ni penalty ya mwisho, nawaambia kila wakati kwamba ni dakika ya 94 na kwamba sasa hivi wanatakiwa kuwekeza, wanatakiwa tena baada ya hapa kila mtu ashike 50 zake, tukiwa tumefanya namna ambayo sisi tumeshiriki kuwawezesha tena.
Miaka 30 ya Bongo Flava ina cream ya wasanii ambao wamechonga barabara na wamekaa kwenye miaka mingi kwenye mziki huo, na nimesikia au nimeona jinsi ambavyo mziki sasa umerudi mtaani, watu wanaopokea kama ilivyo. Kipindi kile ambacho tulikuwa tukiingia na 5,000, 10,000, sasa tunakwenda tunaingia 50,000, laki, milioni mpaka milioni 3. Unawaona wanamuziki wa Bongo Flava wakiendelea kuchanua kwenye kiwanda hiki na wengine kufanya makubwa zaidi ya haya ambayo mheshimiwa naibu waziri unayaona.
Kusema kweli, kwanza hata kiingilio kinanipa, wewe unasema 50,000 laki, kuna meza za milioni, milioni 3 na milioni ngapi sio kule. Mimi wakati ile Bongo Flava ndio iko kwenye peak, kuna siku alikuja Koffi Olomide pale Diamond Jubilee na kiingilio kikawa 100,000. Nilikuwa naiona hela nyingi balaa, hii kiingilio kitajaza na show ikajaza. Sasa kichwani kwangu ikawa inanifikirisha kwamba lini msanii wa Bongo Flava hata kwa wingi wao wanaweza kulipisha kiingilio Cha 100,000. Ndio mahali ambapo tumefika. Yaani tumepumzika, baada ya muda tumerudi na tuko kule kule ambako mimi nilikuwa nakuota muda mrefu. Kwa hivyo unaona thamani imepanda, lakini watu wamejua kwa uhalisia kabisa kwamba sanaa ina gharama kiasi gani na wako tayari kulipia kwa ajili ya kuona wasanii wao ambao wamewamisi.
Mitaa inakusifia wewe kama kiongozi na kusifia kama mwanamuziki unapokuja kwenye matamasha haya, mashow haya, unavyoonekana ukiperform na ukijoin na wasanii wenzako, jinsi ambavyo wenyewe wakikuona wanafurahia, lakini jinsi ambavyo unavua lile koti la kiongozi, unakaa kwenye koti la kisanii na unaishi nao vizuri unapokutana nao, jinsi ambavyo wewe una join. Najua kwamba umemiss kwa muda mrefu sana. Neno gani ambalo unataka kuwaambia ili kuwapa moyo kwamba hili litaendelea kuwa la kitaifa, kwa maana mikoa yote itapita na tutaendelea kuheshimisha muziki wa Bongo Flava ukiwa kama naibu waziri?
Kwanza this is personal kwangu, kwa maana ya kwamba hii ni miongoni mwa nyakati ambazo na feel so alive kujiwepo kwenye jukwaa na kushirikiana na wenzangu ambao nimekuwa nao. Tumefanya mambo mengi pamoja, tumesaidiana kuchonga barabara. Kwa hivyo mimi kwanza naona nina jukumu la kuhakikisha hili jambo linafanikiwa, na lengo ni kwenda nchi nzima, mikoa yote tulifanye, watu wote wa mikoa yote kule kule walipo wafikiwe na burudani hii. Na mitaa chochote itakachosema mimi najisikia vizuri. Kwa hiyo ikiwa inanisifu najisikia vizuri zaidi, lakini hili nalifanya toka chini kabisa ya moyo wangu, ni jambo ambalo na enjoy kulifanya, na wewe utakuwa unaona kwamba mimi nafurahia kufanya hili jambo.
Hongera sana. Ulipokutana na GK na AY kwenye stage, ngoma inapigwa leo, akili yako, mawazo yako, lakini kumisi jinsi ambavyo mlikuwa mkifanya zamani, mmekutana mara tatu kwenye mastage tofauti, yote ni miaka 30 ya Bongo Flava. Kwenu mkiwa mnashuka mnapiga stories za mmekaa kama washikaji, mnakuaga mnasema nini kuhusiana na show hizi na kile ambacho mlikipitia mwanzoni huko kwenye 5,000 5,000, 2,000, 3,000, sasa ni laki, milioni, milioni 3?
Stories zinakuwa nyingi, stories zote za kumbukumbu, lakini ni za celebration, yani kwamba tushafika mahali hapa ukilinganisha na mahali ambapo tuko tumetoka. Kwa hiyo safari yote hiyo ilikuwa na umuhimu wa kutufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo mimi na GK na AY tunaongea sana, na hata kabla ya kuja hapa leo tulikuwa tumekaa nyumbani kwa muda mrefu tukijaribu ku touch base na kuona nini ambacho tunaweza kufanya, kila mtu akae kwenye mstari.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku, licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.